Walimu safi, Kanda ya Ziwa Magharibi safi. Mheshimiwa mgeni rais, mgeni rasmi safi, na viongozi wote tunawakaribisha sana. Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote wa serikali mlioandamana nao, viongozi wote wa chama tawala, viongozi wote wa Kanda ya Ziwa Magharibi, wenye viti wa mikoa yote walioalikwa hapa, wajumbe wenzangu wa kamati ya utendaji ya taifa, viongozi wetu wastaafu na viongozi wote na waalikwa wote, habari ya asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asante sana. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nzuri, nafasi adhimu kabisa, kwa kutuwezesha kuwa hapa leo tukiwa na afya njema, lakini na kwa kufanya hii shughuli ambayo tumekuwa tukiisubiri kwa muda mrefu. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuona umuhimu wa kuungana nasi leo. Tunafahamu unazo shughuli nyingi sana ambazo ungeendelea kuzifanya kwa muda huu, lakini ukaona ni vema uje kuungana nasi. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tupige makofi kwa pamoja, kwa kuwa tunaitambua kazi yake nzuri anayoendelea kuifanya kwa nchi yetu hii nzuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususani kwa sisi walimu wa Tanzania. Tunajua ni namna gani ameendelea kufanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walimu wa Tanzania wanaendelea kuwa katika mazingira bora, mazingira sahihi ya kufundishia, lakini pia ameendelea kujali ni namna gani watoto wa Tanzania waweze kuendelea kupata elimu iliyo bora. Nitumie nafasi hii kuendelea kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa ameendelea kuonyesha umahiri wake katika kuongoza nchi hii nzuri. Tunatumia nafasi hii kukuomba Mheshimiwa mgeni rasmi ufikishe salamu zetu nyingi sana na pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi walimu tunajivunia kuwepo naye, na sisi tunaamini kabisa kwamba uwepo wake yeye haukuwa kwa bahati mbaya, ni mipango ya Mungu, kwa kuwa sisi walimu tuliendelea kuwa tunapata shida nyingi sana, lakini mara tu baada ya yeye kuwepo akatambua shida tulizo nazo, na ndio maana leo hatuimbi habari za madaraja tena. Uongo kweli? Leo hii tunaimba nyimbo za mshikamano na nyimbo za kufurahia maisha ya ualimu. Tunashukuru sana na tunaomba upelekee salamu zetu. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tuahidi ya kwamba tunaendelea kuungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanya kazi zetu kama walimu, kama wamahiri katika sekta ya elimu, lakini tuko tayari kutumika na kutumikia Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania katika majukumu yote tutakayopewa kama walimu, na tuko tayari kufanya kazi usiku na mchana bila kujali kelele za huku na kule, tukiamini kabisa jemedari wetu mkuu yuko pamoja na sisi na sisi hatutamwangusha. Nitumie nafasi hii kukupongeza sana Comrade mgeni rasmi kwa kazi nzuri unazoendelea kuzifanya katika mkoa wa Kagera. Tunajua umahiri wako, na kumbuka umewekwa mkuu wa mkoa wa Tabora, ukaenda ukawa mkuu wa mkoa wa Morogoro, wakati fulani ukaendelea kuwa mkuu wa mkoa katika mkoa wa Geita kama sikosei. Lakini njia zote hizo ulizopita, naamini umeaminiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unayo kapasiti kubwa sana, mimi nakufahamu na ninaamini uzuri wa mkoa wa Kagera uliopo sasa ni kwa sababu umeamua kuishikilia Kagera, umeamua kuwashikilia walimu wa Kagera. Unapowashikilia walimu wa Kagera, maanake umetushikilia sisi walimu wote wa Tanzania. Mungu akubariki sana.